Na wallahi nia yetu safi, msitudhanie vibaya. Wallahi sisi tunataka mawiano na tunataka kuleta watu pamoja, wala tuwaona uchungu ndani ya moyo tukiona watu wakijibizana juu ya mamimbar, tukiona watu wakifarikiana, tukiona watu mpaka wamefika wengine kukoseana heshima na adabu. Wallahi si jambo zuri, si mfano mwema kwa watoto wetu na umma utakaokuja fil mustakbal. Naam.
Natamani kama tungelikuwa tumepanga time nzuri tukaweka kamera tukajadiliana kuhusu masuala haya, basi tungelipata faida zaidi wallah.
Mwenyezi Mungu atatupa taufiki ya kuweza kufanya hivyo, si haba tamu wani hizi hizi za kukutana hivi ghafla ghafla.
Amin.
Alhamdulillah. Wallahi nafurahi kukuona.
Na mkono umechoka kushika simu.
Inshallah Mungu atujalie kama vile tunavyokutana hapa na tukutane fi firdaus al-a'la.
Kabisa. Amin, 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 amin.
Amin ya rabbil alamin. Na inshallah siku moja haya tunayozungumza kwa matamanio Mwenyezi Mungu ayahakikishe, hata kama ni baada ya sisi kuondoka.
Ayatilie taufiki inshallah. Inshallah, inshallah, inshallah.
Naam. Barakallahu fiki habibi ghali, shukran.
Amin, amin.
Sheikh Abu Shuraim, mimi nakumbuka kuna wakati Sheikh Abdullah Farsi rahmatullah alayh, salamu za Idi zilifika kuchelewa. Akaamrisha watu wafungue, ilikuwa kwenye Eid al-Fitr, akaamrisha watu wafungue kisha wakaswali siku ya pili. Kwa hivyo hii na hata kifikihi Abu Shuraim, hakuna lazima kusali Idi ile ile siku ile. Kwa hivyo mimi naona lau hili jambo la kuweza kuswali pamoja, tuketi chini kama mashekhe tukubaliane, khilafu za masala ya matali na ru'ya ya hilal sehemu moja tufunge sote, hizi khilafu hazitakusha leo, labda paka siku ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutuletea khalifa, lakini bila ya kurudi kwenye hizi khilafu, kwa sababu mathalan pale ambapo kwamba Idi si moja baina ya leo na kesho, kwa nini mashekhe hatuwezi kukubaliana sote kuwa tuswali Idi moja ili tulete umoja wetu, watu wafungue, wale watakaofungua tarehe 29 wafungue, wale watakaokamilisha wakamilisha 30 yao, kisha tuswali ile siku itakayokuja sasa. Wao wakiwa mfunge leo, sisi twafakua Idi leo, sisi tutakula, ambao watakuwa wamekamilisha 30 ile tarehe moja ambao kwetu tarehe 2, kwenu nini tarehe 1, kwetu sisi itakuwa tarehe 2, ili ndo tuswali Idi kwa pamoja sote kama Waislamu. Wallahi lile mimi naona litahuisha undugu baina yetu. Maanake Sheikh Shuraim, leo sisi tuozeshana.
Naam.
Na hizi tofauti zipo.
Wewe unataka kunisemesha na mimi.
Hapana, tunazungumza zaidi ndio,
Kwa sababu mimi nishawaona mashehe wengi tu wakiwa juu ya mimbar wanakuwa wakali sana. Yani kuwamaanisha kwamba yani wale watu wa upande ule kule hawafai kuwa na sisi kabisa, yani kama baina samai wal ardhi, yani kama baina pamba na moto.
lakini si kweli.
Lakini wakiteremka kwenye mimbar, kwenye maharusi tuko pamoja, kwenye twazikana, twapigana mpaka tuona baadhi ya mashehe wapigana makamama ya kisawa sawa tena makamama na kuoana.
Kwenye harusi twazikana, mama alhamdulillah wameoana haswa,
Lakini tu ongojeni pewe maiki au niwe kwenye chombo kama hiki hivi, basi hapo bila shaka msimamo utakuwa ni mwingine kabisa.
sisi tuwaone
Lakini kimaneno yani tuko kando mimi na wewe, lakini kimatendo tuko pamoja
tuko pamoja. Sasa kwa nini katika dini pia hatuwezi kuwa pamoja, tuka na haya mawiano, tusije tukafahamika vibaya, lakini sisi tuangalie ule umoja na dini inayo tasamuh kubwa. Na dini sisi leo tufanya tasamuh na wasokuwa Waislamu, tufanya tasamuh na Waislamu kwenye zile interreligious, zile interfaith na nini. Sisi twashindwa kufanya tasamuh fi ma bainana.
katika mambo mengi tu. Katika kazi za ofisi za kiserikali watu tuko pamoja.
Kazi za ofisi za kiserikali tuko pamoja, kwenye mirengo ya kisiasa watu kusimama pamoja, lakini hili la dini ndio sisi tushindwa kuja kusimama pamoja.
Pamoja.
Wallahi ara alaina ya akhi, ara alaina. Yani lao mimi naomba tuwaweza kushikamana kwa haya, wale tutasonga mbele sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Nafikiri watazamaji wetu wapendwa, ingawa tumesimama hapa na tunazungumzia kwa haraka haraka, ni vile mimi nachelewa, lakini ni kuwa na imani ikiwa utatusikiliza kwa makini utatuelewa. Mfano ni mmoja tu tuliotoa ni kuwa wale wale wanaokuwa wakali juu ya mimbar ya kuwa sisi hatufai kuwa na kina fulani, hatufai kuwa na watu wa maulidi, hatufai kuwa na watu wenye kupinga maulidi, lakini tukiteremka juu ya mimbar, sisi tuko alhamdulillah juu ya mimbar na chini ya mimbar, lakini nasema wale ambao kwamba juu ya mimbar wakali, utawakuta ukienda kwenye mahafalati wako pamoja. Ni kuonesha kuwa sisi tunaweza kuwa pamoja katika mambo mengi tu.
Jazakumullah khair.
Kama vile mimi na wewe Sheikh Abdul Rashid.
Kabisa.
Mimi nahesabika si wa pande yenu na wewe huhesabiki kama ni wa pande yetu.
Kabisa,
lakini haijatuzuia sisi kusimama pamoja, kuwa marafiki pamoja, kufanya kazi pamoja, kushirikiana kwenye mambo mengi, alhamdulillah.
Na Mwenyezi Mungu amdumishe Sheikh Yusuf, mahaba yake juu yangu na mimi juu yake, manake wako baadhi hawataki.
Leo sisi tunywa maji hapa, wewe tuletea wewe zile barada.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, kusema huyu Rishad huyu hasomi maulidi wana siwezi kumletea barada waje.
Na siku zile leo ni kitambo, hata siku zile za mwanzo mwanzo, hata Siku labda pengine sahihi alaka imekuwa kubwa.
Subhanallah.
La kunipigia tu nilisema ishapita hiyo. Inshallah.
Yale Mwenyezi Mungu azidi kutuletea mawiano, Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza, azidi kutuweka pamoja. Wallahi huu umoja ndugu zangu Waislamu, wallahi ni muhimu sana leo sisi tuzingatia. Leo huu umoja wallahi, niangalieni watu leo wameshikamana kikabila tu, wamefanya wenzao marais kikabila tu, kabila mbili za shikana wakafanya mmoja wao akawa ni rais. Subhanallah, leo sisi kama Waislamu tuna makabila mangapi ndani yetu? Lakini sisi huteta kwa mambo ambayo kwamba yani hata hizi khilaf hazitakwisha leo. Masail fiqhiyya yana khilaf kuanzia asr as-sahaba ila yawm al-qiyama. Lakini sisi tuangalie licha ya hizi khilaf za kifiqhi ama hizi khilafu zingine zozote ambazo ni vipi sisi tuweza keti pamoja tukawa kitu kimoja kwa manufaa ya ummatul muslimin fi Kenya. Hii ndo mimi napendelea lau sisi kama mashekh sote na wanachuoni na tulab alilm tuweza keti tukafikiria biidhnillahi alkarim. Na wallahi nia yetu safi, msitudhanie vibaya. Wallahi sisi tunataka mawiano na tunataka kuleta watu pamoja, wala tuwaona uchungu ndani ya moyo tukiona watu wakijibizana juu ya mamimbar, tukiona watu wakifarikiana, tukiona watu mpaka wamefika wengine kukoseana heshima na adabu. Wallahi si jambo zuri, si mfano mwema kwa watoto wetu na umma utakaokuja fil mustakbal. Naam. Haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Jazakumullah khair. Fatibuna natamani kama tungelikuwa tumepanga time nzuri tukaweka kamera tukajadiliana kuhusu masuala haya, basi tungelipata faida zaidi.
Wallahi Mwenyezi Mungu atatupa taufiki ya kuweza kufanya hivyo.
Allah.
Si haba tamu wani hizi za kukutana hivi ghafla ghafla, alhamdulillah.
Amin.
Wallahi nafurahi kukuona.
Na mkono umechoka kushika simu.
Inshallah Mungu atujalie kama vile tunavyokutana hapa na tukutane fi firdaus al-a'la.
Kabisa. Amin. Amin, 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 amin.
Amin ya rabbal alamin. Na inshallah siku moja haya tunayozungumza kwa matamanio Mwenyezi Mungu ayahakikishe hata kama ni baada ya sisi kuondoka.
Ayatilie taufiki inshallah. Inshallah, inshallah, inshallah.
Naam. Barakallahu fiki habibi ghali.
Amin, amin.
Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.